Kwamba hiyo siku ni siku ambao wale wanakuja wote ni wale ambao wako ndani ya Wiper na ni viongozi wale viongozi wa Wiper. Kwa hivyo hiyo siku ni siku yetu kama wana Wiper, na tuko tayari kukutana pamoja kuongea, na kwa vile kiongozi wetu ametuita, sisi matarajio yetu ni yeye kutupatia mwelekeo na kutuelezea vile anaendelea. Kwa hivyo hatuna wasiwasi, tunajua tunangojea na tunajua wao wenyewe dakika yote watatangaza kiongozi ya OKA, na tunangojea kwa imani tukiwa ya kwamba lazima kama timu ya Wiper tuongee na sauti moja. Watu wengi wanaongea wanarukaruka wakisema mambo ya Ukambani, lakini nataka kuambia Kenyans, Ukambani bila Stephen Kalonzo Musyoka hauwezi ukaongea chochote usikike. Kama kuna kiongozi yoyote akitaka kuingia Ukambani, usidanganywe na mtu. Atakuja aongee, acheke na watu, lakini bila Stephen Kalonzo Musyoka hakuna kura yoyote itakapotoka nje, na mtaona tayari tarehe 9 mwezi wa 8 mahali Kalonzo Musyoka ataambia Wakamba wapige kura ni hapo, hakuna mahali pengine na hakuna Mkamba yote. Sisi tumejua ya kwamba viongozi ni wakati umefika watu wote wakae mahali pamoja kama jamii, sisi tupige kura yetu mahali pamoja, ndio tuweze kupata maendeleo kama jamii.